Tumekuwa na mafunzo haya kwa nchi nzima na kwa sasa leo hii tuko hapa Kilimanjaro na tutaendelea na mikoa mingine. Lengo kubwa la mafunzo haya ni kuwaelimisha na kuwafundisha wathamini pamoja na warasimu ramani namna ya kuandaa vitalu vya thamani ya ardhi ambavyo vitakuja kujumuishwa kwenye mfumo wa e-ardhi ambao unatumika na Wizara ya Ardhi. Na madhumuni makubwa au faida kubwa ya vitalu hivi vya thamani ya ardhi ni ili kuwezesha wizara katika makusanyo ya kodi ya ardhi, lakini pia zinatumika katika miamala mbalimbali ya uthamini pamoja na tozo zingine kama tozo ya mbele kwa maana ya premium, pamoja na tozo zingine kama capital gain na miamala mingine ya uthamini. Kwa hiyo tunawafundisha wathamini pamoja na warasimu ramani namna ya kuandaa vitalu hivi, lakini pia tutawaelekeza namna ya kuviunganisha kwenye mfumo wa e-ardhi.
Hiyo nishukuru sana wizara kwa kuona kwamba Kilimanjaro ni muhimu sana kupata mafunzo haya, na pengine baada ya muda mchache tuweze kuanza kutumia mfumo huu, kwa sababu mikoa ni mingi Tanzania, lakini wakaona kwamba pengine Kilimanjaro inastahili pengine thamani ya ardhi na kila kitu. Kwa hiyo tumepewa upendeleo huo wa kuanzia. Tunajua kwamba itafika Tanzania nzima, lakini walau tumekuwa watu wa mwanzo mwanzo. Arusha wameshaanza kutumia kama ambavyo wamesema.
Wakaribishe wakufunzi wetu muweze kuona jinsi nilivyopanga ratiba ya mada zitakazoanza, na wote tunaojifunza, najua hapa hamna fimbo, hamna chochote. Kwa hiyo hapa uliza tu. Kule mwishoni mtihani ni wewe mwenyewe, kwa sababu kule mwishoni tutatakiwa tufanye. Sasa kushindwa kufanya ina maana ndio tutakuwa tumefeli. Na mimi nisingependa Kilimanjaro iwe ya kwanza kufeli. Kilimanjaro huwa tunaongoza kwenye mambo mengi, na katika hili ninaamini pia tutaongoza.